KTN.
Now, Senate Speaker Amason Kingi today led campaigns for ODM's candidate Harrison Kombe in the Magarini constituency by-election slated for Thursday. He wooed voters in the area. Kingi was accompanied by leaders drawn from ODA, UDA and PA in the broad-based government arrangement, and they said that a vote for Kombe will give President Ruto a confidence and a result will bring about government development programs in the area. Speaking at Sondoku grounds in Sabaki Ward, Amason Kingi, who was accompanied by Senator Stewart Madzayo, Kilifi Woman Representative Gertrude Mbeyu, her Mombasa counterpart Zamzam Mohammed, among other leaders, added that many development projects had stalled in the area and that only Kombe would revive them in the remaining 1.5 years before the 2027 general election.
Kwenye serikali tosha toshi anatupenda.
Tofauti za kisiasa kando, na tuje tuwape neno watu wetu wa Magarini.
Sisi ambao ni wanachama wa PAA, sisi tunaunga mkono Harrison Garama Kombe aweze kurudi kule bunge amalize kazi yake.
Viongozi wawili, Mheshimiwa William Ruto na Mheshimiwa Gideon Maitha Mung'aro, wamesema huyu Harrison Garama Kombe ndio tunataka kufanya kazi na yeye.
Kwa hiyo mpatieni zawadi Amason Kingi, ampelekee rais, amwambie ulitukumbuka sisi watu tulioachwa toka ukoloni, ukatupatia uspika. Leo mimi nakupatia kiti cha Harry Kombe nimekileta.
Hii Magarini imewekwa katika rada, inaulizwa ya kwamba kama tumewapatia viongozi mko nao kule, je, mtaregesha fadhila kwetu sisi? Kwa hiyo katika vita hivi, si vita peke yake vya Garama Kombe, Harrison Garama Kombe, si vita vyake peke yake, hapana, ni vita vya sisi sote kama viongozi wa hapa Pwani.
Lakini nipatieni mtu ambaye mimi na yeye tunashikana midomo yetu, ambaye nikikaa naye tutapanga kama ndugu, watu ambao wanaelewana, ili tulete maendeleo Sabaki. Wanaena Mng'aro Kanenere.
The United Opposition has now turned